Nani mwenye shida? Mimi naitafuta mtu au wewe unayetafuta ajira? Nani mwenye shida?
Mimi naona wewe ndio una shida.
Wewe unaona mimi ndo nina shida. Kwa nini?
Ndiyo. Kwa sababu wewe una vigezo vyako ambavyo unavihitaji kwa mtu. Mimi nikija nasema nina vigezo hivyo, lakini wewe ndio utaangalia, utasema kwamba yes unavyo au hauna. Kama hauna, mimi nitaondoka.
Kwa hiyo wewe unasema mimi ndo mwenye shida.
Ndio.
Kwa hiyo anayetafuta mfanyakazi ndo ana shida. Sawa. Guys, swali liko very simple. Ni mimi au nyinyi mwenye shida? Mbona una pass?
Mi
Ulisema nini?
nilisema both. Sasa ukasema mi nilisema both.
Ah, wewe ulisema boss. Weka hapa. Ehe. Wewe nani mwenye shida?
Ni both, both tuna shida.
Bana. Sawa. Sawa, tuende step by step. Nyinyi mpaka mmefika hapa, imekuwaje?
Ndio. Mpaka kufikia kwenye hii kuja hapa
Yaani imekuwaje mpaka mmefika hapa? Mliona nini?
niliona tangazo la kazi, lakini pia nilikuwa ndio,
Ah, ngoja, twende step by step. It's no stories guys. Mimi sihitaji story.
ndio,
Tatizo mnaongeaga sana. You don't need to talk too much. Ukiuliza hiki kitu sema tu hivi.
ndio,
Kuongea sana haimaanishi ndio unaongea vizuri au ndio unaongea kichamani.
ndio,
Just straight. Ni kama kuuliza unaitwa nani? Usitani story, unajua nilivyozaliwa sijui nepi zilikuwa kubwa. Yani you don't need those stories. Just ask straight. Kwani kuuliza jina lako unatajia jina tu.
ndio,
Hey, it's the same thing na kwenye interview. You don't need to talk too much. Ongea exact kinachotakiwa.
ndio,
Kwa nini umefika hapa? Si uliona tangazo? Ndio maana likakuleta hapa.
ndio, ndio.
Wakati wewe unaona tangazo hilo, mpaka umeliona tangazo, nani ambaye ndo alikuwa na shida pale? Wewe. Kwa hiyo nisingekae tangazo ungekuja hapa. Sasa sijaelewa ulikuwa na shida vipi?
Mwenye shida ni aliyeleta tangazo, kwa sababu alikuwa anahitaji solution, alikuwa anahitaji solution, ndio maana aliaddress problem yake kwenye tangazo.
Sharifa. Ah, okay. Okay, so now are you changing your answer now?
Mimi ni sijabadilisha,
Una change jibu lako? Sasa unachokisema tofauti na unachosema mwanzoni. Kwa nini hujabadilisha? Niliweka tangazo ndo nina shida. Sasa lakini sasa umesema ni both.
mimi nina shida ya kukua na kujifunza.
Wakati natoa tangazo,
Ndio,
si ndio? Maana issue ni kwamba kati ya wewe unafanya interview na mimi, nani mwenye shida? Maana tunazungumzia hapa. Why are you here? Mko hapa kwa tangazo nililoliweka mimi, si ndio? Sio mloliweka nyie.
sisi,
Do you get the point?
ndio,
Eh?
ndio,
Au mjaelewa mpaka hapo? Mko hapa kwa ajili ya tangazo nililoliweka? Nisingeweka tangazo nyinyi mngekuwa hapa. Kwa hiyo nani mwenye shida? Nimeuliza swali. Je, nisingeweka ile tangazo wewe ungekuwa hapa?
ndio.
Mpe mic huyu.
Hapana,
Hapana, ndio
Hapana. Kwa hiyo nani mwenye shida sasa? Kama nisingeweka tangazo wewe usingekuwa hapa.
ni wewe.
Kwa hiyo una change jibu lako.
Eh.
Sharifa? Jibu lako liko vipi au una change?
Sibadilishi.
Okay. Honorata?
mimi jibu langu liko vile vile, wote wote.
Kwamba? Okay, kwa hiyo ndio maana nimekuuliza swali. Nisingeweka tangazo ungekuja hapa?
Usingeweka tangazo?
Eh, ungekuja hapa.
Hapana,
Okay, kwa hiyo nani mwenye shida sasa? Wewe uko hapa kwa ajili ya shida yako au shida yangu? Labda nigeuze hiyo swali. Uko hapa kwa ajili ya shida yako au shida yangu?
mimi nipo hapa kwa ajili ya kuonyesha uwezo wangu,
Unabadilisha tena maneno, nimekwambia stop talking too much.
ndio,
Niko hapa, uko hapa kwa ajili ya shida yangu yako.
kwa ajili ya kutatua shida yako
Okay. Kwa hiyo mwenye shida ni nani?
wewe.
Nakuuliza tena. Kwa hiyo una change jibu lako bado liko vile vile?
Nabadilisha, nabadilisha
Una uhakika?
kutokana na perspective yako, na
It's not my perspective. Kwani uko hapa kutoa solution ni ya kwako ya kwangu? Are you here to give me a solution or I give you a solution?
I'm here to provide a solution kwa kampuni, kwa kampuni.
Kwa nani? Eh? Kwangu mimi, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo mwenye shida ni nani?
Wewe.
Kwa hiyo nakuuliza tena. Kwa hiyo unabadilisha jibu lako au bado una stick na jibu lako?
Kwa mantikio nitasema wewe ndo mwenye shida.
Okay, so mimi nikikupa kazi ni bure au nitakulipa?
Ndio, utanilipa
Okay, so why am I paying you? Kama wewe una shida, why am I paying you?
kwa Kwa sababu natumia ujuzi wangu kutatua.
Ah, hujaelewa.
Ndio, ndio,
If kama jibu lako wewe una shida, sio mimi, why am I paying you?
ndio, kwa sababu natatua tatizo lako,
Kwa hiyo mwenye shida nani?
wewe ndio mwenye tatizo.
Exactly. You get the point?
Ndio, ndio,
I'm not gonna, siwezi kukulipa wewe wakati wewe ndio una shida. Does it make sense kichwani kwako? Eh? Mmeshaelewa concept? Na hii ndio changamoto ya watu, again tunarudi kule, wanashindwa kufanya kazi kwa sababu mnakuja kuomba kazi mkifikiri nyinyi ndio mna shida. No, nyinyi hamna shida.
ndio,
You're here to provide a solution kwangu. Shida mimi ndo ninayo. So employer ndo ana shida, wewe huna shida. Ndio maana mnakuja kinyonge, mnakuja kama wagonjwa kwa sababu mnajiona nyinyi ndo mna shida. Hapana, no. Employer ndo ana shida. Mnakuja hapa ukiuliza kwa nini unataka kazi, wewe na majukumu, sijui mtoto, sijui nini, mama anaumwa. No, no. Mimi ndo nina shida sio nyinyi. What happens ukienda hospitali, si ndio?
ndio.
Dokta ambaye anatakiwa kuhudumia na mtoto mgonjwa yuko temperature, majasho yanamtoka, damu puani. Utakubali akuhudumie?
Hapana,
Utakubali akuhudumie? Kwa nini? Why?
kwa sababu ndiye ana shida.
Aha.
Ndio,
Kwa hiyo mtu mwenye shida hawezi kumhudumia mwenye, exactly. Lakini nyinyi mnakuja hapa na shida. This is the problem. Somehow lazima mchange mindset yenu. Lazima mchange hiyo mentality. Ukienda kuomba kazi, wewe huna shida. Mwenye shida ni yule anayetafuta nani? Fanya kazi. Na ijua ni ngumu kwa sababu Tanzania ajira hakuna. Fursa ni ndogo, si ndio? Kwa hiyo wote mnachanganyikiwa, yani unaenda pale unaona wewe ndio una shida.
ndio,
But in reality, kiuhalisia, mimi ndo nina shida. Ndio maana nimelipa hela, nimeweka tangazo na niko tayari kumlipa. Sio unasema hichi kitu?
ndio.
Niko tayari kufanya nini? Kumlipa. Maanake wewe unatakiwa ujeje sasa? If you change that mentality na mindset, wewe unatakiwa ujeje hapa sasa? If wewe ndo unajua unakuja kunipa mimi solution, unatakiwa uje vipi hapa? Mtu mwingine. Unatakiwa uje vipi?
Natakiwa nije nikiwa confident and at ease.
Yeah, uje confident alafu hizi ehe nyingine uje vipi?
At ease.
Maanake wewe huna shida, mimi ndo nina shida. Unatakiwa uje vipi kwenye interview hapa? Maana nyingine mnakuja mmeficha ficha mikono, mnakuja yani kama vile mmekuja kuchinjwa, you know?
Nije kama problem solver kwa ajili ya ndio,
Yeah. Yes, uje kama problem solver. Haina unatikisa kichwa, it's true. Sisi tuko hapa kuwasaidia. This is interview, tunawasaidia, tunawaelimisha, tunawasaidia. Nikisema hivyo kweli kuna watu wanakuja hapo wanamuona kama hata kukata roho. It's like hilo ndo kiburi. But you're getting it wrong. Yani it may change completely. The idea ya interview ni wewe kuja hapa kujiuza kwangu. Like I have a solution. Listen to me, nakupa solution. Lakini nyinyi mnakuja hapa, nyinyi mnataka mnisikilize mimi. No, your job is not to listen to me. I listen to you. Nitakuuliza maswali. Yes. Lakini nataka nikusikilize kwa sababu wewe ndio unakuja kusolve nini? The problem. Na mimi actually huwezi kuamini. Labda ni huu ambao nyinyi hamjui. Watu wote ambao wanaweka matangazo wanatafuta wafanyakazi au wasaidizi, ndio wanaweka ile tangazo, nyinyi mnaporespond mnakuja, wao wanakuwa wako excited. You know why wanakuwa excited? Mpe mic. Kwa nini wanakuwa wako excited?
Kwa sababu anapata solution.
Yes. Sasa imagine yule mtu yuko kule ofisini, wamejipanga leo watu wanakuja interview, yuko excited, solution inakuja, alafu na nyinyi ndio mnaingia hapo kama vibabu na vibibi vilivyomaliza mwendo, you know? This is wrong. Yaani nyinyi ndio mnakuja kishujaa, you know, we are here to solve your problem, si ndio? Mnakuja kama, si umeelewa? So maana yake tayari mimi nikianza kuangalia body language yenu na mnavyojiweka, tayari unaanza kunizofisha kichwani, oh my God, hivi kweli hapa nina mtu? Sijui umenielewa hapo?
ndio,
Kwa hiyo nyinyi, mimi ndo nina shida, nyinyi mnakuja hapa kutoa nini? Solution. Kwa hiyo unatakiwa uje kishujaa, unakuja kimwamba, unakuja kwa kujiamini, sio kiwogawoga, sio mpaka nikwambie mara mbili matatu toa sauti. Hapana, mtu mwenye solution ana sauti, ana power, ana energy. Tena na nini hiyo solution yenyewe mmepata muda wa kuifikiria. Tangazo tumeliweka, mmekaa mmeliangalia, mkalifikiria, ndio tukawaita hapa. Which means ukija hapa kifua mbele, una smile. Why? You got a solution. Sio kama nimewaita hapa kwa surprise. Kwa nini ni surprise? This is not a surprise.
Umeelewa? It's not a surprise. So you have to change mindset yako ya ajira, unaenda kinyonge. Lakini the issue is kama hujajiandaa, of course utakuwa mnyonge. Kama una solution, of course utakuwa mnyonge. Kama you're not the right person, of course utakuwa mnyonge. Maana kuna mtu anaweza kujiamini kama hana nani? Hana foundation ya msingi imara wa nini anajiamini nacho.
Hapana. Hapana.
Exactly. So that's the problem. That's another problem. Kwa inawezekana kabisa kuna watu wanakuja kwenye interview hawajiamini kwa sababu hawana vigezo. But kama una vigezo, kwa nini usije unajiamini? Eh?
Unakuja confident.
Eh. Sio, sijui mnanielewa. Haya. Sasa niwasikilize presentation yenu. Nafikiri nishaongea vya kutosha vya kuwasaidia hata msipopata opportunity hii, sehemu nyingine mkienda interview, I'm sure mmepata some idea mnatakiwa mfanye nini. Sio, mnaelewa?
Ndio.
Mnatakiwa baada ya hapa either mkuja kupata kwetu au kwingine, tusikie message zenu mkisema I say kweli sasa nimepata kazi sehemu nyingine, nili practice tulivyoongea siku ile. So mnaenda interview kinyonge, mmevaa kiajabu ajabu, hamnukii, mnanuka jasho, mmevaa tu nguo za ajabu, umejifunga funga malemba kama vile unaenda kwenye msiba sijui. Dress smart, onekana muonekano wa ile kazi, nenda kama shujaa, kwa sababu umekuja kuleta nini? Solution. Anza kutumia vigezo from beginning. Nimwambia tangazo hili linasema English. Use the English. Moja ya kitu unatakiwa unionyeshe leo present nini? Ni lugha English. So use it. Hamtumii. You know? Si umeelewa? Experience, use it. Kwa hiyo maana yake nategemea nione experience, nategemea nione nini? Nisikie Kiingereza, nategemea nione nini? Leadership. Leader anaanzia wapi? Anaanzia kazini.
Hapana.
Hapana, leader anaanzia kwake. Kama wenyewe unashindwa kujiongoza kwenye mambo yako, my friend, huwezi kumuongoza mtu yeyote. Ain't gonna happen. Ndio maana tunakuangalia wewe kwanza. Nikishakuangalia sema okay, huyu maisha yake yamenyooka. Kwa hiyo huyu anaweza kuongoza wengine. There is no way wewe mwenyewe umepinda pinda, huwezi hata kujiongoza wewe mwenyewe. Alafu ukaniambia tu na leadership skills from where? Yaani kama umeshindwa hata kuvaa shati lililonyooka. Leo ndo naambia unaweza kanyoosha watu ofisini kwangu. Tunadanganya. Yaani wewe unashindwa hata kuwahi kazini, unachelewa kila siku. Unaniambia leo ndo utasimamia vitu vya ofisi. No. Sio, umeelewa? Wewe mwenyewe una discipline. Unaniambia utasimamia watu wawe na discipline.
Hapana.
It's not gonna happen. Sio, umeelewa? Kwa leadership inaanza kwako. Kwa mimi nikikuangalia juu mpaka chini, sema yes, kajiongoza vizuri kwenye muonekano, yuko fresh. Nikimwangalia kwenye body language, yes, kasimama. Maana yake unanipa mimi what? Unanipa mimi at least haya kusema okay, ana potential, let's see more. Sasa natakiwa sasa nisikie. Umeelewa? Tumecommunicate kwenye message, umekuja umeonyesha body language, umevaa vizuri. So now unamalizia kwa nini? Kwa kuongea nikusikie sasa kwamba muonekano wako tick. Body language, umesmile, sijui nini, tick. Sasa tusikie content ipo au ni uchora uchora? Hivi nisikie?
Ndio.
Haya, nawasikiliza.
My name is Sharifa. As for the post that was given regarding the position of sales and customer service consultant, as for sales experience, it's not much, but I have an experience as I worked as an IT and trainer for a certain company called Ritz. They had a system, a software system. So I had to convince people to buy the system and I had to train them to use the system. And I worked there for about 9 months until the company decided to shift their headquarters to another country. So I had to leave there. Then, as for leadership skills, I had been a leader. As for my 3 years in university, I was the CR in my class. I was also a GS, a general secretary in my club. We had a digital club there, and I was the general secretary. So as for leadership skills, yes, I can manage. And I am fluent in English. I think that's all.
So No, why are you passing?
Ah, okay.
Yeah, still with you. So, what were you selling?
I was selling an IT software system.
Okay.
It was a system for these people that, let me say, how do I call this?
Okay.
Shopkeepers. Let's say shopkeepers.
Don't worry, don't worry too much. Sell it to me.
Hmm?
Sell it to me.
I should sell it to you.
Yes.
Okay.
So pretend I'm your client. Sell it to me.
Okay. Consider that you sell a hardware system, a hardware shop. My system is going to help you record all the contents in your hardware store, from the very small to the very largest. After recording those details, when you sell a product, you can just choose from the system and you can tell the system how many are you selling on that day and the price, if you gave a discount or it's the actual price. And then the system will calculate from the sales that you did in a day. It will calculate the profit.
You know what you're doing.
Yes.
You know what you're doing.
Yes.
What are you doing?
I'm explaining to you the product that I'm selling.
Okay, you explain to me the details, right?
Yes.
Details don't sell.
Yes,
Details don't sell.
No, I'm explaining the details first, and then
I know, but details don't sell.
you need to know the system before you buy it.
Details don't sell.
Okay. So I believe that if you know, yeah.
Did you understand what I meant? Details don't sell.
Okay. Let me tell you the advantages that it will bring to you.
What sells actually? What sells? Exactly. Did you give me details?
Okay.
So that's what you're doing. Is if I am an IT professional, I'm a technician, technical, then talk to me about those.
Okay. So
But I'm a normal shopkeeper, working hardware, owner. What you're saying is like Google, Gaga, blah, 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 blah. It means nothing to me.
okay.
Now, what means more to me?
Advantages.
Yes, so that's what you're selling.
Okay, let me start over. Okay, my system will provide you with the ease of recording your sales per day.
You see? You see already. First line was a bit different. You get it?
Yes.
Now umeanza na what line? What does the line say?
My system
What are you selling me? Easy of easiness of that's what you're selling.
of recording your sales. Okay. Should I continue?
So now umeona, this is why I said I needed experience.
Okay.
You've done sales, but your experience is, I would probably say it's basic, because most of the people, when they try to sell, they focus, wana focus sana kwenye details, wana focus kwenye ingredients, but ingredients don't sell. Let me ask you a question. Nyinyi mnakunywa Pepsi kila siku, mnakunywa Coca kila siku, wengine mnakunywa wine. Do you know what's in it?
No, I don't.
Exactly. But why unanunua bado na unaipenda?
Because it tastes good.
That's what they're selling. So that's what you should sell.
Okay.
You're not selling the ingredients, you're not selling the details. Of course, yes, watakuja wateja wengine baada ya ukishawauzia hizo the actual advantage, watataka kujua details. But that's not what you're selling. Kwa sababu huwezi kujua I have 5 minutes, I have 10 minutes, nataka tu nisikie kitu gani kitanivutia. Then from there, done. But when you start talking, that's like jargon kwa mteja. It's like, yeah, what are you selling? It starts to become too complicated to me. Umeelewa? So lazima uweze kusimplify faida za mtu kununua unachokiuza. In this case, if you're a consultant unauza, jinsi gani una understand your product and simplify mtu akuelewe kwa maneno ya kawaida like that.
Because I can help to increase your sales.
But anyone can do that. I'm talking about you. Like, why? What's so special about you?
Okay, if you ask what is so special about me
So the question is, if I translate it, this is about you. What are you going to do for me?
for you. Yeah.
Why do you deserve this position, not them?
Okay,
This now means ukiulizwa hili swali kwenye interview, specifically it has to do with your personal experience, to do with your personal skills. Yani maana yake hili swali haliwezi kuwa general, hauwezi kutaja vitu ambavyo wengine wanaweza kufanya. This is an individual question ambayo jibu lake is your personal experience, is your personal skills.
Ukisema hivyo nitawaambia wateja hivi, anyone can just say that. Lakini the truth is, Sharifa, huko mwenyewe, experience zako ni wewe mwenyewe. You understand what I mean?
Yes.
Yeah.
Okay. I am very patient when it comes to customer services because customers can be quite challenging sometimes, they can be quite troublesome, and I am patient to listen and try to my level best to understand, and I can adhere to details. So when they say that they want something, I'll try my level best to understand what they want. And after understanding what they want, I'll try to find a way to communicate with them in a way that they can feel safe to be dealing with me.
And so again, you're going back to explaining, but you're not selling. Guys, interview is also sehemu yako ya kujiuza kwangu. So nilianza makusudi na kuambia niuzie bidhaa yako. Ulivyoanza story nyingi nikwambia no, no, no. What? Mimi nataka nini? Ile tu faida. Hizo details, ingredients later. Kwa maana yake nikwambia, why should I give you this job? Focus on wewe, the best qualities, your best skills. So explanation of what you're going to do, like your best skills, the best quality ambayo kitakutofautisha na hao, because they can say exactly the same, but then what's different? What's different?
What's different is that I'll be patient and understanding. That is what I believe is the most important skill.
They can do that. I'm sure they can say the same thing.
No, it's not true. Not everybody is patient.
No, but they can say that. Remember, I don't know you. Right now, unaomba kazi based on mimi na kuangalia sasa hivi unaongea. So mimi nitajuaje? Umeelewa? Wewe ukisema I'll be patient, na wewe ukisema I'll be patient. Kumbuka you're being assessed.
Yes, it's true.
So you all can say the same thing. I'm going to be patient, I'm going to be this. Kwa hiyo, at the end of the day, but you all have different experiences in life. So umeelewa? That's what you're supposed to talk about. Kuniaminishia mimi you have leadership skills. Talk to me about sehemu ambayo ulionyesha leadership skills. Give me example. Tell me about what you did, when, how.
Okay.
Umeelewa? Ukiniambia I'm so special, I'm unique, you should give me this job. Nipe mfano, explain to me why you're so special, why you're unique, nikupe wewe kazi. That's an individual experience ambayo hamna mtu atakayekuwa nayo, hata kama wote mna degree, mna masters hamjasoma, it doesn't really matter. Experience yako ni ya kwako wewe mwenyewe. So tell me about that, ambayo itanionyesha una leadership skills, inaonyesha una experience kwenye sales.
Okay. So when
Lakini issue unachokiongea kwenye interview wote wanaongeaga hivyo, nitakuza biashara, nitafanya nini? Na huo ni uongo, huwezi kukuza usichokijua. Kwani mimi nashindwa kukuza biashara yangu mwenyewe? I'm not hiring kukuza biashara yangu.
Okay, based on my experience on sales, as when I was working at Ritz, we had this period of time because most Tanzanians don't believe much in systems from the outside of the country. And since the system was a foreigners owned, so I had to be very patient with my clients as I explained to them to believe that this is their right choice. It took us some time, about 4 months without selling anything. We only visit places, explain to clients, and we come back to the office, nothing. 4 months. And then on the fifth month, a client came up and we started doing business. So when I say I can be patient, I can be patient. And when I say that I'm understanding, yes, we can be understanding.
But does business work with patience when we need money?
Yes. Based on the experience that I just explained, understanding patience is very important because
But we need money. Can you stay 4 months without being paid?
I'm not talking about payment here, I'm talking about the clients.
Yeah, I know.
Yeah.
But if you stay 4 months without making a sale, every month I'm paying you, right?
Yes,
Okay, so what am I paying you if I'm not making money?
but a business is not built over a day.
I understand that.
Yes. So
But what happens to your salary then?
my salary.
Yes.
Well, it can depend on the agreement that we had in the beginning. For example, with Ritz, yeah, with Ritz I had commission.
Okay, so what was your agreement? That you had commission only? Okay, so that's commission only.
Yeah.
Okay, this job is not commission only. This job has a basic salary.
Okay.
Has a salary. This is not commission. That's the difference here.
The
You know, commission, in fact, If I'm doing a commission based position or role, I don't even need interviews. Why would I need interview? Because I'm not going to pay you until you sell. Mi sielewi kwa nini mtu anayeuza bidhaa commission anafanya interviews. You don't need interviews. Tell them about your product, goodbye. Thank you. Go sell it. So you don't need interview. Why? Kwa sababu nakupa product yangu, ukiuza ndo nakupa nini?
Nakulipa.
Why do you need interview for? I don't get it. Anyway, in Tanzania anyway, but one day they will get it. Wewe sikulipi mpaka uuze. Interview ya nini? Manake kama the issue is uuze nikulipe, manake mje hata 100, mimi test yangu itakuwa wewe atakayeweza kuuza ndo wa kwangu. So why am I interviewing you for? It's just a waste of time. Chukua chupa za maji hizo 10 10 kila mtu, yeah, right?
Yes.
Nendeni. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, atakayekuwa ananiletea mauzo ndo nitamfanya nini? Namkeep. That's the real interview kwenye kazi za commission. You don't need to spend your time wasting people's time, siku mbili, siku tano, mikutano mingi, seminars, reading for what? Kwa sababu at the end of the day what you're testing ni unachokitaka wewe ni mtu anayeweza kufanya nini? Just kuuza na umlipe mshahara. But here tuna salary. Everything changes. So everything change. Umeelewa?
Yes.
Umeelewa tofauti hapo?
Yes.
Which means now responsibility hiyo umeelezea kuhusu patient, that's good. Nimependa now umeunderstand unachotakiwa kusema. Why? Umeenda exactly kwenye personal experience. This is a real thing iliyokutokea. Ulikuwa kazini 4 months, ukupata nini? Sasa imeonyesha patient, lakini sio patient pia imeonyesha resilience na kukomaa. Umeelewa?
Yes.
Kukomaa kama unaendelea kupambana mpaka kieleweke. Sio, umeelewa? But there's one thing kwenye huo mfano wako you have to put in mind, kwenye ajira ambayo kuna salary, sio commission. I'm still paying you. Siwezi nika afford kukaa 6 months hakujafanya sales, unaniambia tu boss, be patient, be patient, my friend. Nitakulipa nini? Na wewe nikwambia kila mwisho wa mwezi be patient, itakuwaje? Utakubali?
Changamoto.
Ehe, kwa hiyo manake you have to balance. Umeona kwamba kuna kipindi you have to hustle, yani kieleweke, kwa sababu kule mwisho unategemea unayofanya utalipwa. Sasa changamoto Tanzania ndio hiyo, wafanyakazi wengi, I think I understand pia hawa watu wanaweka commission kwa sababu Watanzania sisi wengi ni wavivu na wazembe. Kwa hiyo ukiwawekea salary hawafanyi kazi, they don't want to sell, they don't want to do nothing. Anakuja asubuhi, atakaa kaa tu hapo achezee simu, anafanya tu vitu basic, hajihangaishi, hajisumbui, anajua yeye mwisho wa mwezi ana mshahara wake. Sio, umeelewa? Wazembe wavivu. Kwa hiyo hawa watu wa commission nafikiri wamekaa pia wameona ni shida, wanaona you know what now, atakayeuza ndo nafanya nini? Namlipa. Haiko sawa. Mimi si agree na huo mfumo, but pia na sisi wanadhani inabidi tubadilike, kwa sababu mimi siwezi nikakuwekea salary alafu haufanyi any efforts, haunifanyii mauzo, lakini kila mwezi wewe unavuta tu, umeweka miguu juu. That's not right. Sio, umenielewa? Lazima uwe na responsibility. Ndio tukasema nini? Leadership skills. You make things happen. You make things happen.
Happen.
Azisubiri. Sawa. Nafikiri sina swali. Thank you. Nyingine?
My name is Alinda. I just acquired my experience and leadership at Coca-Cola Kwanza for the post assigned as female sales and customer service consultants. I just acquired at Coca-Cola Kwanza in Dar es Salaam. I performed the sales and leadership at the Tabata that I was given the area, the old Tabata was controlling it to perform sales, to perform POs, even to find new customers. And sales, I was performing by selling to customer. Example, I'm coming to you. Problem solver. In case there is some difficulty, maybe Yes.
So you can solve problem. Okay.
You find
What's the important thing when solving problem? What's the number one important thing when you're solving a problem?
The first thing it was Like
No. Forget it was. I'm asking you now. I'm talking to you.
Yes.
Now, I ask you what's so special about you. You said you're a problem solver, right?
Yes.
Okay, so tell me, what's the number one thing, number one important thing when you're solving a problem?
First, you need to know what the problem and You need to understand which the problem is have and how are you going to do alternative to do to perform until it be. Can I give you an example?
No, I don't need an example. Don't worry. Thank you.
I love examples.
No, don't worry. I've got enough. I've got enough. Remember, I'm the one doing the interview.
Okay.
Yeah, thank you.
My name is Honorata Kiara. By profession, I'm an educational psychologist. Based on my experience, I've been working at Mental Minds as a sales personnel, providing education about the packages for wellness to the customers and closing deals. But also, I've been a sales personnel at Neurotech Company, which is based on digital products such as Sarufi, which was based on ChatGPT. My leadership skills, I've been experienced them in Neurotech Company as a sales leader, where I lead my team to, Yes.
You said you're a psychologist. Now, this is very, I don't know. You're a psychologist.
Yes. Yes, sir.
Then why are you nervous?
I'm not nervous.
You are, your sound is, your voice is.
Maybe it's my voice, but
No, you are. Au ndo mganga ajigange.
I'm very calm.
No, you're nervous. Your voice is.
My voice is,
If you're a psychologist, you know you could listen to the voice and you could tell the cycle of the voice, the psychic, you know. Eh? Wewe si psychologist?
Yes, sir.
Yeah, kwa hiyo ninachosema unaweza ukasikiliza sauti na ukajua huyu mtu ana changamoto fulani na fulani. Uongo kweli? Sema you're a psychologist. Yes or no?
I can,
No, sema yes or no.
if I have a,
Ukisikiliza sauti ya mtu you can tell huyu mtu ana hayuko sawa, ana wasiwasi, ana woga au ana furaha, au yuko excited. Unaweza kujua kwa kutumia sauti.
Ndio. Yes.
Sasa kwa nini unakataa? I'm telling you, sauti yako you're nervous. Lakini wewe unasema ni psychologist na ni teacher. Si ndio?
Yes. Yes, sir.
Then wewe mwenyewe, kwa hiyo mganga hajigangi, nimekuuliza.
I said this is my voice.
Yeah.
Yeah.
No, my point is relax. You're a psychologist. Maana yake nitegemea wewe katika wote humu ndani ndio ungetakiwa kwenye body language, kwenye kuongea, you know. Guys, interview is a psychology thing. Kama mlikuwa mjui. Why? Leo nyinyi leo mnatakiwa mnidanganye mpaka mimi niwape position. I know nikisema hivyo labda mtaelewa. Mnatakiwa mnidanganye. Why? Kwa sababu siwajui, hamnijui. You need to do whatever it takes. Mimi ni convince mimi niwape hii kazi. Kwa hiyo utaongea maneno mazuri, utajiposition vizuri, utasmile hata kama ulikuwa kwenu usmile, utachangamka hata kama why, ili mimi nikupe nini? Fursa. But then you have to make sure you kill it ukipata hiyo fursa. So huwezi ukaja ukaenda kama unless hizo skills unazo, unless hizo personality ni ya kwako, then you have to change. Unaelewa? Unatakiwa uchangamke, uchangamfu.
Okay.
Si ndio? Kama una hiyo hali ya uchangamfu unaweza kufanya kazi. So kama umeamua kuomba hii kazi, ibidi ujifunze hizo skills, personality, uje nazo leo hata kama ulikuwa usmile, smile hata kama una shida nyumbani, come smile. Umeelewa? Sasa hata kama you are nervous, kama ni psychologist, unatakiwa ufiche hiyo hali.
Okay, sir.
Kwa sababu mimi sasa hivi nikianza kuona hivyo naogopa. Then I'm thinking, oh man, huyu nikimpa simu ya mteja wangu au mteja wangu akikasirika kwenye simu, si utakimbia wewe au utaanza kulia?
Hapana. No.
Nikakupeleka field, si ndio? Kwa sababu hapa sasa hivi kwenye kujiuza kwako wenyewe ni shida, na wewe ndio psychologist.
Yeah.
Unasoma chuo gani?
UDOM.
UDOM.
Ndio.
Kwa degree yako inaitwa nini?
Bachelor of Education in Psychology.
Mlikuwa mfanye presentation na public speaking?
We were doing it.
Sasa what's the problem? Why is scared?
I'm not scaring.
Your voices. Umeona eh? Biology haidanganyi.
But I'm not scaring.
Okay. Why should I give you this job? Unaona?
Since I'm a education psychologist, I can read people's mind. And when it comes to sales, Yes.
You can read people's mind. Can you read mine? Because that's very easy now. You can read mine and give you the job. Let's do it.
You In psychology, you read.
Yes, Read mine so you can get the job. Let's do it. Eh? Maanake ningekupa kabisa na brand yako, kiboko ya waajiri. Honorata anasoma mind anapata ajiri, kiboko ya waajiri, ndio? Au kiboko ya ajira. Honorata, read my mind basi nikupe kazi.
Yes. Okay. According to your perspective, you need a solution for sales and customer service, and especially in sales, you need someone who can close deals, but also you need a person who can make follow-ups, and maybe also a person who is capable of providing efficient customer care skills. That's it.
Yeah, that's what I'm looking for. But the question is, are you the person?
Yes, I'm the right person.
But you're not saying that. Yaani wewe umekuwa kama wanasiasa wetu wa Tanzania wengine wako so busy kutaja matatizo yetu. Fix them.
Based on Based on my Yes, I can.
Can you fix them? Mimi najua nachokitafuta. Kwa nini unarudia? Kwani mimi sijui nachokitafuta? Yaani sasa umeenda hospitali alafu daktari anakuambia unaumwa macho, pua, mdomo, miguu, masikio, lisaa zima anakutajia unavyoumwa. Lakini wewe ndio huko yani unakata roho. Utamuelewa kweli yule daktari?
Hapana.
No, just give me the goddamn medicine.
Okay. Based on my education psychologist, I can read people's mind.
And I've been here 1 hour. Mbona sasa Honorata?
Therefore, I can understand the customer what he wants.
I am your customer. Tulishasema saa zile mimi ndio mwenye shida na mimi ndio nitakaye lipa. So I am your customer. Stop. Yani acha kumwongelea customer ambaye hayupo wakati mimi niko hapo unaniruka. Mimi ndo mteja wako wa kwanza. Guys, kwenye ajira mteja wako wa kwanza ni nani? Bosi wako. Mimi ndo client wako wa kwanza. Kwa kama hujanifurahisha mimi, my friend, wateja wangu wafikii. Sasa wafanyakazi wengi Tanzania wanafanya hilo kosa, wako so busy kujali wateja watatu, wa pili wanafahamu wa kwanza ni nani? Wa kwanza ni bosi wako. Huyo ndio mteja wako wa kwanza. I'm your first client. So deal with me first now. Usiniambie utasoma mind ya mteja wangu wakati mimi niko hapa, huwezi kunisoma mind.
Since I've read in your mind, I know you want someone who is capable with sales and customer.
Narudia tena. I know what I'm looking for, Honorata. Are you that person?
Yes, sir.
Just prove it to me.
I can prove you according to my experience. As a psychologist, I can read people's mind. Therefore, I can provide the best solution.
So if you're a psychologist, eh? Subiri sana. If you're a psychologist, what are you selling?
I'm selling, if I'm a psychologist,
You're not if, you are a psychologist.
Yeah.
You're a psychologist, ndio?
Yes, sir.
What are you selling?
I'm selling the art of reading people's mind and behavior.
Okay, so what are you selling?
And
Art of reading, that's what you're doing. What are you selling?
And provide solutions to the educational fields in learning and teaching activities.
So what are you selling?
As I'm selling the solutions.
Nimekuuliza mara pili, what are you selling?
What am I selling as a psychologist? As education psychologist, I'm selling the solution that can
What solution are you selling?
Ways can be used, effective ways which can be used in learning and teaching activities.
Okay, so what are you selling? Wewe inabidi nipigie simu lecturer wako Dodoma, eh?
I'm selling
UDOM, eh? Niongee na lecturer wako. Niongee na lecturer wako. What are they doing? What are you selling?
Currently,
Not currently. What are you selling? Wewe ni psychologist. Psychologist anauza nini?
I'm selling the solution.
Yes, what solution?
In educational field, I'm selling the solution, effective ways to provide effective ways in learning.
Sema kwa Kiswahili.
Okay.
Sema kwa Kiswahili hiyo karia yako unauza nini?
Kwa Kiswahili, mimi ni mwalimu katika saikolojia.
Unauza nini?
Ninauza ufumbuzi wa kutumia njia sahihi za kisaikolojia katika kutoa elimu katika mazingira ya ufundishaji na ujifunzaji.
Okay, kwa hiyo unauza nini?
Ninauza solution.
Ufumbuzi wa kutoa elimu kisaikolojia, right?
Ndio, ndio.
That's what you're doing. That's the skill. Umeelewa? Hicho ndio ulichobobea. But what are you selling? Nakumbuka nilivyoongea na Sharifa, eh? It's exactly the same thing. You're going to details of what actually you're doing. What are you selling?
Kutokana na kwamba naweza kusoma ubongo wa binadamu, naweza nika provide efficient. Nikisema efficient, njia sahihi, maana sio kila njia inaweza kutumika kwa mazingira ya ufundishaji na ujifunzaji, kutokana na namna jinsi binadamu wanavyojifunza. Ndio.
Rudia tena hiyo line, umeanza vizuri ukapotea.
Natoa ufumbuzi kwa jinsi ambavyo unaweza kusoma akili ya binadamu kwa kuelekeza au kutoa ufumbuzi.
Kwa hiyo unaweza kusoma akili ya binadamu kwa maana unavyofundisha au kwa kutumia.
Ndio. Katika ufundishaji na ufunzaji.
Kwa hiyo manake wewe unaweza kuuza nini kwa uwezo wako kusoma akili ya binadamu huku unafundisha.
Mbinu ambazo ni sahihi.
Kwa hiyo mimi kama mwanafunzi labda nikusaidie hivyo, mimi kama nitafaidika nini na wewe kuwa mwalimu wangu?
Ndio. Mimi utafaidika na mimi kuwa mwalimu wako kwa sababu itakuwa ni rahisi, sitatumia au wewe hautatumia nguvu kubwa.
Nyinyi hamfundishwaji ujasiriamali, mnafundishwa tu kwenda kuajiriwa. This is the problem. You don't even know what you're selling. You have the education alone.
I know,
You don't know what you're selling.
I know I'm selling the right way to do things.
Right everything doesn't sell. That's you, right way. Kwenye biashara there's no right or wrong. As long as mteja ameridhika, there's no right or wrong.
Inapokuja kwenye swala zima la